Ndugu wananchi, kauli mbiu ya maadhimisho haya inasema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025. Hii ni kauli mbiu muafaka. Ni dhahiri kuwa viongozi bora ni chachu ya maendeleo, kwani ndio wanaohakikisha sera, mipango, mikakati na miradi ya serikali inatekelezwa kikamilifu na kuleta matokeo chanya kwa ustawi na maendeleo ya watu. Hivyo, katika kipindi hiki chote kuanzia mwezi huu, vyama vyote vya siasa tumeanza michakato ya kupembua na kuteua wale wote ambao watatuwakilisha kwenye uchaguzi mkuu. Kwa tumefanya kazi ya kuangalia vyema wale ambao tunahisi wanaweza wakatuwakilisha vizuri, ili ikifikapo Oktoba mje kuchagua viongozi bora kwa maendeleo ya kilimo, uvuvi, lakini pia ufugaji. Hivyo nitoe rai kwa Watanzania au wananchi wote kujitokeza kutimiza wajibu huo wa kuchagua viongozi bora wenye weledi, uadilifu na uzalendo katika ngazi zote, kuanzia rais, wa bunge na madiwani. Ndugu wananchi, nafurahi kusema kwamba serikali imetekeleza kwa mafanikio makubwa maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 kuhusu maendeleo ya sekta ya kilimo. Majukwaa mbalimbali yametumika kukutana na kuwasikiliza wadau wa sekta hii ili kuzifahamu na kuzitatua changamoto zao. Mimi binafsi, mbali na kukutana na wakulima, wafugaji na wavuvi kwenye ziara zangu mbalimbali mikoani, pia nimepata fursa kukutana na wadau hawa muhimu pale Ikulu Chamwino, wakiwemo maafisa ugani na wanaushirika. Katika kutatua changamoto walizozieleza, serikali ilichukua hatua za kuongeza bajeti, lakini pia kuamua kutoa ruzuku, kuhimiza uongezaji wa thamani na kufungua masoko ya bidhaa za kilimo. Hayo niwashukuru kwa kunisikiliza na niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Oktoba. Haya, tukachague viongozi bora walete maendeleo zaidi kwenye sekta hii. Asanteni sana.
Naomba kwa heshima na taadhima wote tusimame. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru.